Ni mida ya saa 3 asubuhi. Maafisa wa Kenya Power walipiga hodi katika kitongoji duni cha Mukuru kwa Njenga hapa jijini Nairobi. Taswira hii ikiremba kote. Hii ni kutokana na vitendo vya watu wanaoaminika kuwa wakiritimba ambao wanafanya wizi wa nguvu za umeme. Madhumuni yao ni kuunganisha umeme kutoka kwa transformer kutumia njia mbadala ambayo sio kihalali. Hii ikipelekea kampuni hii kung'oa transformer zao zote kutoka kijiji cha Mukuru kwa Njenga.
We are working closely with investigating agencies to unmask those involved in illegal activities with the aim of prosecuting them in court as provided for in the Energy Act 2019.
Japo transformer zenyewe ni za kampuni hii, walaghai wengi wamekuwa wakitumia njia zao kujipa fedha kutumia njia za kuunganisha mitambo gushi ya nguvu za umeme.
Niko na kinyozi, kwanza niko na kinyozi natumianga stima. Sasa mimi nashindwa pale nitanyoa watu na mshumaa ama nitawanyoa na taa, unacheki? Unajua hapa ni ghetto, hapa sio estate tutaweka stima ati hadi kama nitoke, unacheki?
Hata hivyo, wenyeji hawakuridhishwa na operesheni yenyewe, kwani Mukuru kwa Njenga kuanzia leo utabaki kuwa giza totoro.
Saa hii wameongeza insecurity kutoka hapa mpaka chini, hakutakuwa na light, ni wizi na watu watanyongwa wengine hata kabla hawajafika kupiga kura ya maoni.
Na wakitaka hii mambo ishe, Kenya Power kwanza ibadilike vizuri. Mambo ya kuchukua pesa chini ya maji waache kabisa. Haitawahi endelea kama wanachukua pesa chini ya maji.
Ni kweli ni operesheni ambayo nia yake ni kuhakikisha Wakenya wanapata huduma kutoka kwa wasambazaji umeme Kenya Power. Lakini swali kubwa ni je, wakiritimba ambao wanalemaza shughuli ya Kenya Power ni nani? Lenox Sengre, runinga ya K24 katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, Nairobi.